Mambo vipi?
Poa.
Hivi wanakuita nani?
Naitwa Mamu au Mamu Mtamu.
Mamu Mtamu, hivi mbona hilo jina?
Kutokana na kazi nilokuwa nikifanya hapo zamani, nilikuwa natoa utamu vibaya mno. Kwa hiyo wamenitunga jina, rafiki zangu wananiita Mamu Mtamu na baadhi ya wateja.
Okay, hivi ukisema Mamu Mtamu, hii jina Mamu Mtamu imetoka wapi? Ama chanzo cha watu kwanza kukuita Mamu Mtamu ni lipi ndio ukaitwa Mamu Mtamu?
Utamu unakuja kwamba mimi mara nyingi waga situmii mbele. Mara nyingi waga natumia nyuma. Sasa unajua nyuma ni kutamu zaidi kuliko mbele. Hiyo inafahamika. Kwa jinsi ambavyo ni kwa wateja wengi waga hata nikielewana naye unakuta mtu apendi nyuma, nikimpa mbele ila nyuma anampa nyongeza. Si unajua? Bwana mimi nakuongeza kamoja na yani hapo haruki lazima afanye.
Okay, sawa, unasema unawapatia nyuma kama nyongeza. Hivi ukishawapa nyuma, customer zako ama wateja wako wanaporejea tena wanataka wapi?
Hii yani wateja wengi kwa biashara hii ambayo nilikuwa nikifanya, wateja wengi wanapenda nyuma kuliko mbele. Wanapenda nyuma kuliko mbele. Yani mbele unakuta yani kama ndo mtu unaelewana naye labda tunaenda raundi tatu, akifanya mara moja mbele basi mara mbili zote anafanya nyuma, mbele tena anakuwa mwingine hawezi kabisa. Kwa jinsi gani nyuma ambavyo kumekuwa kutamu. Na hata hivyo mimi mwenyewe ule mchezo yani napenda, iko kwenye damu.
Okay, so hivi ukiambiwa udescribe utamu unaozungumzia unaweza ifananisha na kitu gani?
Yaani utamu wa nyuma naona zaidi ya asali, zaidi ya asali. Na hasa ukishajijulia. Maana mimi nimeanza toka mdogo, nimeanza mimi toka shule ya msingi darasa la 5. Mpaka sasa nilipofikia iko Concord vizuri tu.
Okay, umesema wanaume wanapofanya hilo wanaenjoy. Hivi wewe kwa upande wako binafsi unaenjoy tendo hilo?
Na enjoy sana vibaya.
E bana, tuko na Mautamu hapa hivi bado. Sasa tueleze ni vipi ulianza mchezo huu wa mpalange, ulianza lini na vipi?
Mimi nilianza kwanza niko darasa la 5 shule ya msingi. Nilianzia nyumbani, kulikuwa kuna houseboy ambaye anamwagilia maua maua, anafungua geti na kufunga kazi za usafi. Yule mara nyingi waga alikuwa anachukua kama mama hayupo, nyumba ikiwa kimya, mimi nipo ndani, anakuja ndio alikuwa anaanza kunifundisha fundisha ule mchezo. Kwa hiyo mpaka ilipofika la 6 nikawa tayari nishaanza kuzoea, yani mpaka kufika la 7 nimekuwa Concord kabisa. Mama alikuwa anaona tofauti, saa nyingine nilikuwa natembea naumia na lakini nilikuwa najikaza kwa sababu tayari nilikuwa nishaupenda na sikuwahi kumwambia.
Hivi sababu ya wewe kutotoa ripoti, mwanaume huyu alikuwa amekutishia ama chanzo ilikuwa lipi?
Yaani hata sijui ilikuwaje, sijui ni utoto. Kwa kweli pindi naanza ni hata ile wazo kusema niwaambie mama hiki kitu nigundue ni kibaya, sijawahi. Yaani kadri inavyozidi kwenda nilikuwa nazidi kufurahia mpaka ilifika mpaka darasa la 7 nachukua wale wavulana wakubwa wakubwa, yani mvulana tu akionyesha sio ile la 7 kuna ile kutongozana, basi mimi akinitongoza, yani mpaka namaliza la 7 nishatembea na wanaume sio chini ya 25. Huko kwa kutumia tu nyuma.
Na ikawaje sasa ukaja kuacha?
Nilikuja kuacha baada ya kupata matatizo. Kwanza niliparalyze mgongo, nikawa sitembei, mimi mtu wa kulala tu, kubebwa, kuogeshwa, nikaa natoa haja kubwa zinanitoka bila kujua. Nilikuwa nikikaa hapa nikiinuka hivi tayari nishajinyea na nishajikojolea. Kwa hiyo tulivyoenda hospitali kwanza nikaambiwa mirija imekatika ya huku kwenye haja kubwa na mikojo, na pia mbegu zile ambazo wanaume walikuwa wakinitolea imeathiri mgongo. Kwa hiyo nikaparalyze, na ndio nilivyotibiwa, nilitiwa bomba, nikutibiwa, nilitumia kama milioni 3 ili kuwa sawa, mpaka ikaimi ule mchezo siutaki tena na sitaufanya.
Hivi milioni 3 hii unaozungumzia ulitoa wapi, mchango ama pesa yako ya kibinafsi?
Mamangu mimi ananipenda sana. Yeye mama ndo alinisaidia. Yaani mama yeye ndo alibeba huo mzigo kwa sababu ilibidi kwanza ninyonywe uchafu wote, nipate tiba, nifanyiwe operation ili haja kubwa ikae vizuri na haja ndogo. Kwa operation na mambo ya kutibiwa kabisa paka kupona, yani jumlisha na nauli ni milioni 3 mpaka kufikia hapa sasa hivi mimi nakaa vizuri.
Hivi ukinieleza stori hii yako hapo mwanzoni, uliniambia katika biashara hii yako ya kudanga umewahi kutana na babako mzazi. Hebu tueleze mlipatana katika mandhari gani na kivipi?
Ile siku kwanza sitaisahau.
Rafiki yangu alinipigia simu. Unajua sisi katika kazi za kudanga mnakuwa mnashirikiana. Mfano umepata danga labda mawili matatu, wewe uko peke yako, unajua siwezi kushughulika na wanaume wote watatu. Japo kuna watu wanaweza, unaweza ukatembea na wanaume watatu wawili kwa wakati mmoja. Ukijiona uwezi unampigia simu mwenzio. Unajua ile kupeana shavu. Bwana rafiki yangu njoo. Sasa siku rafiki yangu alinipigia simu, bwana rafiki yangu kuna dili hapa, kuna mtu anataka umpeleke kwa mpalange. Kwa sababu rafiki yangu anajua shughuli hiyo mimi naipenda na naiweza. Bwana nikamuuliza na shilingi ngapi, akaniambia ana 200,000 na hapa nilipo nimeshaichukua. Yaani wewe ukija mimi nakukabidhi mzigo wako, wewe ni kazi kazi. Nikamwambia poa, haina shida, wewe mwambie achukue chumba kabisa, mimi nakuja. Natoka sasa naenda, yani ndio nishajiandaa, nafika eneo la tukio, naambua yuko chumba 17. Naingia namba 17, yule mteja ndo anaoga. Umenielewa? Mimi sasa ndio nishafika pale kwa ajili ya kukaa, hela yangu kashanipa yule rafiki yangu, nasubiri sasa shughuli iendelee. Ndio yule mteja wakati anatoka kuja kuangalia hivi, ni baba yangu yuko uchi wa mnyama. Baba yuko uchi wa mnyama na mimi ndo niko pale kitandani. Yeye baba akisubiria kwamba kuna mtu anakuja anampeleka kwa mpalange, ananiona ni mwanae, na mimi mteja yenyewe nakuja kumuona ni baba.
Ikawaje sasa baada ya wewe kumuona na yeye kukuona?
Kiukweli mtangazaji, mimi yani niongee tu kweli, nilikimbia ile siku, singeweza kufanya na babangu. Mimi yani mara yangu wote, uchafu wangu wote, ndugu yangu, shemeji zangu wa karibu, baba yangu, siwezi kufanya na nilikimbia. Ila ile hela niliondoka nayo, sikumrudishia.
Hivi baada ya wewe kurejea nyumbani mkapatana na babako, ilikuwaje? Mulizungumza nini ama ni nini kilitendeka kati yako na baba?
Baba nilikutana naye yani kwanza tulikuwa tunapishana nyumbani, maana unajua mimi mpaka yani kazi inakuja kuacha, unajua mimi nilikuwa bado tu mtu wa nyumbani tu, yani wa kulala nyumbani. Kwa hiyo nikaa napishana naye, yani tunaoneana aibu, yeye anaona aibu, mimi naona aibu, hatukuwahi kuongea wala kuzungumza. Na huwezi kuamini mpaka leo mama hajui na hatukuliongelea tena. Zaidi tu siku moja nakumbuka baba aliniambia kwamba usije ukasema chochote kwa mama yako. Yaani kwamba sije kahadisia yeye labda anapenda ile michezo ilikuwa hivi na hivi, sababu baba mpaka kutoa ile 200,000 kukabidhi mtu kama mimi nyumbani, mama ni kwamba ana mahitaji mengi lakini mama hamtimizii. Shaelewa? Ehe. Sikusema mpaka leo. Na naanzaje kusema kitu kama hicho? Kizito sana.
Na wote mna amani?
Tuna amani, tuna amani. Ingawa kuna siku moja nilikuwa nafikiria kama niongee na baba anipe ile hela tuvunje tu baba, lakini siwezi.
Hivi mitaani kuna dhana kwamba mtu anapoingia kwenye mchezo huu wa mpalange kuacha ni vigumu sana. Hivi imekuwa kuwaje wewe Mama Utamu ukaweza kuacha ama, na pia wanasema kwamba unapoacha sehemu ile inaanza kuwasha, hivi imekuwaje kwako?
Kwanza ni kweli ukianza ule mchezo kuacha uwezi, kwa sababu kuna wadudu, yani kuna wadudu, yani mtangazaji, ni kama ndio hujafanya kile kitu siku nzima au siku mbili, kuna kwa kuna nyevua, ni kunafanya hivi, kwa sababu kuna wale wadudu wanapenda zile mbegu kula. Kwa hiyo zile mbegu kama ndio mwanaume akishakumwagia, wanakula, wanatulia, wanakuwa wanashiba, wanalala, wanalewa. Ila kama ndio wamemaliza sasa, ndio unakuta sasa ndio wanakombeleza, sasa ndio wanakuta wanakunyevua, inabidi yani utafute mwanaume, yani hapo tena uangalie hela, yani utafute mwanaume yote akufanye ili tu akuwekee vile vitu mradi kutulie. Ni kweli huwezi kuacha, ingawa sasa hivi kuna vidonge, vidonge vinauzwa kwa ajili ya kutuliza ule mwasho, unaweka vidogo dogo vikawa vidonge vya majira, unadumbukiza basi mwasho unatulia. Yaani ni kweli huwezi kuacha, na kama mwanamke ambaye hujawahi unafikiria, yani ushauri wangu kwamba usifanye ule mchezo, ni mtamu, huwezi kuacha. Lakini mimi mpaka nimeacha kwamba nimekutana na matatizo kama hayo, matatizo mazito hayo.
Marafiki zako ambao ulikuwa nao kwenye mchezo huu wa mpalange wakati uliacha, hivi uhusiano umekuwaje, na kama bado mko uhusiano wanasemaje kuhusu wewe?
Baadhi umevunjika marafiki, na baadhi yani nilikuwa na marafiki wengi, lakini mpaka sasa mbaki si watatu tu nao.
Hawa marafiki zako waliacha ama bado wao wanaendelea?
Wanaendelea. Nimewashauri waache, lakini katika kuendelea wengine wanaenda kwa mpalange, wengine hawaendi. Kwa hiyo nimewashauri jamani, acheni, lakini naona hawanielewi. Sasa labda kwa sababu hawajakutana nayo madhara, pengine labda wakishakutana nayo ndo wataacha.
Naam, nataka kujua wakati ulikuwa unafanya biashara hii, ulikuwa unaenda kavukavu na hao wanaume ama wanaume hao walikuwa wanatumia mipira?
Hivi hivi kavukavu na mpira hainogi. Hainogi kabisa na mpira. Yaani ni sawa kujisemea wenyewe, wanaume wanasema unajifanya mwenyewe. Yaani mwanaume anasema mimi najifanya mwenyewe. Yaani kishavaa kondomu akishafanya anajifanya yeye mwenyewe, afanye mwanamke pale, anaifanya ile kondomu.
Hivi maradhi ya ngono ni mengi, huku unaogopa wakati huo?
Natumia mafuta, uchubuani na mtu, na namshukuru Mungu mpaka dakika hii. Je, kuumwa gono, sijui kaswende, sijui kani magonjwa yote ya zinaa, hata ukimwi sina, niko safi na salama hapa nilipo.
Neno moja ambalo ungependa kumalizia nalo kwa wazazi ambao wako na watoto wa kike pale nyumbani na pia watoto wa kike ambao wanafikiria kuanza mchezo huu.
Neno ambalo napenda kuwaambia wazazi, kwanza wawe makini kwa watoto wao ambao bado wadogo. Ujue vitoto vidogo vidogo hivi vinafanywa sana mitaani, mazingira ya nyumbani. Unamwacha mtoto anaenda kwa jirani anaangalia TV masaa 4 5, hujui yuko wapi, kana tuatua vidole, kana fanya mchezo kama huu, ndo matokeo yake anakuja anakubua, anakuwa kama mamu mtamu hapa. Ushauri wangu wawe makini na kulea watoto hasa wa kike hata wa kiume. Yaani wawe makini, usipende muda mwingi mtoto kucheza kucheza, labda awe shule, akitoka shule kama kuna madrasa anaenda, kama kuna tuition anaenda. Wawe makini sana na watoto.